Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Bwana asifiwe sana. Makusudi ya Mungu. Na hii maisha tuliyo nayo, hakuna mtu alizaliwa kibahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Na nafikiri napenda kusema hivyo kwa sababu so long as uko hai na uko na pumzi, ni kwamba Mungu alikusudia. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na kwamba ulizaliwa na uko na hii maisha, kuna makusudi ya Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani kuna kile Mungu alikusudia ya kwamba wewe kama Gatata ama fulani, maisha yako ni hivi na hivi, na ningependa utimize haya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapoingia katika maisha hii kuna changamoto. Mambo mengi inafanyika katika maisha ya mtu. Tangu ulipozaliwa ukaanza vita, vita za magonjwa, vita za ukosefu, vita aina mingi ambazo zilikuja na kuanza kuingilia hata makusudi ya Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na so unakuta ya kwamba katika maisha hii kuna sauti ya aina nyingi ambazo zinanenea maisha ya mtu. Kuna watu ambao wanasema wewe hautaweza. Kuna watu ambao wanasema wewe ni bure. Kuna watu ambao wakiona umeanzisha kitu wanasema hauendi mbali. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni watu tu, ni wao tu wanasema. Lakini nataka uelewe ya kwamba kuna sauti mbili za muhimu sana katika maisha yako. Sauti moja ni sauti yako. Bwana asifiwe sana. Watu wanasema wewe hauendi mbali. Watu wanasema wewe huwezi kuwa kitu. Lakini je, hiyo ni watu. Wewe sauti yako ni gani? Bwana asifiwe sana. Because ya watu haina effect katika maisha yako. Ile iko na effect katika maisha yako ni je, watu wakisema hawezi, wewe unasema namna gani? Bwana asifiwe sana. Watu wakisema wewe ni bure, wewe unasema namna gani? Na hiyo sauti ingine ni sauti ya Mungu. Je, Mungu anasema namna gani juu yangu? Makusudi ya Mungu katika maisha yangu yako namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Ayubu, Job chapter 42 verse 2. Huyu ni Ayubu anaongea. Anasema ya kwamba najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Ayubu.
Baada ya kupitia mateso, baada ya kupitia magonjwa, baada ya mambo yake yote kuisha, Ayubu ananyamaza na anasema, ninajua Mungu wewe hakuna jambo huwezi kufanya. Bwana asifiwe sana. Ninajua wewe Mungu hakuna jambo haiwezi kufanya. Ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza kutoa mtu kutoka mavumbini na kumfanya kitu kubwa. Bwana asifiwe sana. Wewe ni Mungu unayeweza kutoa Daudi kutoka kulisha ng'ombe kukuwa mfalme. Wewe ni Mungu, ninajua ya kwamba wewe unaweza kufanya mambo yote. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ninasema maisha ya mtu huwa inashepiwa ni sauti mbili. Ingawa kuna sauti ya watu, but one of the most important voice should be your voice, ambayo inasema ya kwamba ninajua ninaweza. Bwana asifiwe sana. Ninajua ninaweza. Ninajua ninaweza. Kwa nini unajua? Kwa sababu ninajua Mungu wangu yeye anaweza kufanya mambo yote, na anasema ya kwamba na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Bwana asifiwe sana. Hii ni kusema ya kwamba kile Mungu ameamua utakuwa. Bwana asifiwe sana. Siku moja utakuwa. Siku moja utakuwa. Bwana asifiwe sana. Siku moja utakuwa. Kile kia muhimu, it is the process. Kile kinachanganya watu, it is the process. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ili ifikie pale kuna ka process. Ili ifikie pale kuna process. Bwana asifiwe sana. Lakini wapendwa, tunamtumikia Mungu ambaye ni Mungu ambaye anatupenda na Mungu ambaye anafanya. Sikia vile anasema kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 na 8. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 na 8 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, yeye aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguae, naye afunga wala hapana atakayefungua. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana asifiwe sana. Hili ni kanisa na ni Mungu anasema, ninajua matendo yako. In other words, ninajua mahali uko. Ninajua mahali uko. Bwana asifiwe sana. Ninajua ile stage uko sahihi. Ninajua yale unapitia sahihi. Bwana asifiwe sana. Na anasema mimi ile mlango nitafungua, nikifungua mlango hakuna anaweza kufunga. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba nikifungua mlango, nikikusudia utakuwa hii, hakuna mtu ataweza kuzuia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anasema hivi, ninajua saa hii uko na nguvu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua saa hii uko na uwezo kidogo, uko na nguvu kidogo, hauna uwezo, but mimi ninajua ya kwamba kuna jambo kubwa ambalo nimekuandalia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usidharau, maandiko inasema usidharau mwanzo mdogo. Mungu anajua your state, Mungu anajua. Lakini anasema nini? Lakini kwa sababu umetunza neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndiyo nguvu. Neno la Mungu ndio lina uwezo ya kufungua hiyo milango. Anasema kwa sababu umetunza neno langu na haujalikana jina langu, kuna mlango naenda kukufungulia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akisema ndio, hakuna anayeweza kusema la, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye mambo yake haibadiliki. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Isaia sura ya 14 mstari wa 27, Isaia anatuambia habari ya huyu Mungu, Mungu wa makusudi.
Anasema, maana Bwana wa majeshi amekusudia, naye ni nani atakayelibatili? Na mkono wake ulionyoshwa ni nani atakayegeuza nyuma? Bwana asifiwe sana. Bwana wa majeshi amekusudia. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kile Bwana wa majeshi amekusudia na wewe, anasema kwamba nani anaweza badilisha? Bwana asifiwe sana. Nani anaweza kubadilisha? Bwana alimtokea kijana anaitwa Yusufu, Joseph. Joseph akatokewa na ndoto ambayo ilimuonyesha ya kwamba kuna wakati atakuwa mtu mkuu. Bwana asifiwe sana. Na ndugu zake watamuinamia, baba zake watamuinamia. Ndoto hii ilimchanganya kwa sababu number one, kile aliona hata yeye kwa mtazamo wake hakuliona. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Yeye ameona kitu ambayo kwa mtazamo wake hata yeye akipima na wanadamu anaona ni kama hii kitu haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. For example, leo hii uambie wewe ndio utakuwa rais wa Amerika. Bwana asifiwe sana. Sema kuna siku Joy, wewe ndio utakuwa president wa Amerika. Utaipima na ujiulize kwanza, sijafika hata Nakuru, wacha Amerika. Bwana asifiwe sana. Utaiangalia kwa mtazamo wako useme hiyo kweli inawezekana. Bwana asifiwe sana. Na so kwa sababu hata ilimchanganya, akaenda kuuliza ndugu zake, akawaambia, hey, kuna kitu nimeona hapa na naona kama si huko, sijui, lakini hao nao wakaona, hey, wewe kijana umezidi. Bwana asifiwe sana. Yaani unataka kutuambia iko siku utakuwa wewe ndiye mkubwa wetu kuinamie? Akaenda kwa baba yake, hata baba yake hakuimagine ya kwamba mtoto wake anaweza kuwa mkuu kuliko yeye. Bwana asifiwe sana. But nataka kusema nini? Hiyo ilikuwa ni makusudi ya Mungu ambaye alipanga ya kwamba Joseph, siku moja ndugu zako hao watakuja kukuinamia, na siku moja ni wewe utakuja kuokoa ndugu zako. Bwana asifiwe sana. So hawa ndugu zake wakampangia, akasema ya kwamba huyu lazima tumwangamize. Walimpangia kumuua, lakini kwa huruma, kwa sababu neno hili imesema makusudi ya Mungu nani anaweza kubatili? Mmoja akawa na huruma, akasema kwamba kuliko tuue yeye, wacha tuuze yeye. Bwana asifiwe sana. I said it is about the process. Joseph ameuzwa kama mtumwa, ameenda Misri kama mtumwa, amedhihakiwa, amewekelewa mambo. Joseph amejikuta akiwa jela. Bwana asifiwe sana. It was a process. Ilikuwa ni jambo ngumu kwake, but it was a process. Lakini one thing ambaye yeye Joseph hakukubali kuachana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na mambo katika hiyo safari ambayo ingefanya Joseph aachane na Mungu, ingefanya Joseph adhihaki Mungu, lakini at no time alikubali kudhihaki Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati mmoja hata alikimbia, akawacha nguo yake akakimbia ili tu asije akamkosea Mungu. Siri ni kukaa upande wa Mungu. Siri ni kukaa na Mungu. Siri ni kutembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na so Joseph akiwa katika jela na akiwa na wale wafungwa, Mungu akamtokea akamuonesha ndoto na akawanenea, na moja ya hawa ikatimia. Bwana asifiwe sana.
Na wakati huo mfalme naye anasumbuka, ameota ndoto, ametafuta watu ya kuja kuitafsiri, hakuna. Bwana asifiwe sana. Lakini akaambiwa kuna jamaa ako jela, na huyo jamaa kile anasemaga lazima itatendeka. Bwana asifiwe sana. Na tukiangalia huyu jamaa anaweza kuja na kutafsiri hii ndoto. Bwana asifiwe sana. So hiyo siku amri ikatoka, atolewe jela, aletwe kwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua amekuja akiwa mfungwa. Na jela ya siku hiyo unafungwa na manyororo. Ameletwa na manyororo, amefungwa na maaskari wa kulinda. Bwana asifiwe sana. Little did they know ya kwamba leo hii kunazaliwa mkuu kule Misri. Bwana asifiwe sana. Na amekuja ameketi na akatafsiri ndoto. Bwana asifiwe sana. Mfalme akaangalia hii ndoto akasema hakuna mtu anaweza kuitimiza. Akasema na kuanzia leo hii Joseph, sasa wewe ndio utakuwa mkubwa. Bwana asifiwe sana. In fact alimpea ukuu wote wa Misri isipokuwa kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe sana. Na akasema ile thing utasema Misri lazima ifuatwe, na mtu asipofuata huyo tunaua. Bwana asifiwe sana. Akawa mkuu zaidi hata kuliko vile alikuwa anafikiria. Bwana asifiwe sana. Siku moja ametoka jela akiwa amefungwa, and the same day, hiyo hiyo siku, Joseph amekelia kiti cha ukubwa Misri, ya kwamba ni yeye anayesema. Bwana asifiwe sana. Na ile ndoto ikatimia. Baadaye kukawa njaa kule Israeli, na wana Misri walikuwa na chakula, ikawabidi wakuje kutafuta chakula. Kina nani? Ndugu za Joseph, ambao hawakujua alienda wapi ama aliuawa, wakamkuta ndiye mkubwa. Bwana asifiwe sana. Na wakawa na hofu sana kwa sababu ya hiyo maneno. Haleluya. Na aliwaambia mwishowe, msione, msisumbuke kwa mioyo yenu, kwa sababu sio nyinyi mlifanya hiyo. Walikumbuka mambo walimfanyia, sema sio nyinyi mlifanya hiyo, ilikuwa ni makusudi ya Mungu ili mimi nipate kuja kuwaokoa nyinyi. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni makusudi ya Mungu. Isaia anasema Bwana wa majeshi amekusudia. Nataka nikwambie siku ya leo amekusudia. Katika maisha yako amekusudia. Na kile amekusudia hakuna atakayebadilisha. Bwana asifiwe sana. Hakuna nguvu zitakazobadilisha kile Mungu amekusudia katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Wewe ni ukae upande wa Mungu. Kama Joseph alipitia hiyo yote na mwishowe akawa mtu mkuu, wewe kubali the process. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wewe kubali the process. Maandiko kitabu cha Numbers chapter number 23 from verse 19 to 23 inasema hivi: Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda. Bwana asifiwe sana. Wacha nisimamie hapo kwanza, ya kwamba Mungu si mwanadamu. Mungu hawezi sema uongo, na kama amesema atalitenda. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu amesema kitu katika maisha yako, haendagi kuuliza watu, hatafutagi public opinion. Bwana asifiwe sana. Yeye atalitenda. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa wanadamu pengine ukitaka kufanya kitu Watu wanatafuta, oh, nikifanyia huyu unaonaje? Nikifanyia ule unaonaje? Bwana asifiwe sana. Saa zingine tunatafuta public opinion, na public opinion pengine ni ile ambayo sio mzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akishasema atatenda. Kama amesema utakuwa hii, kama amesema utakuwa na kile, lazima atatenda. Bwana asifiwe sana. Watu wanaweza kuona bure, watu wanaweza kosa kuona mwisho wako, lakini wacha nikuambie, mwisho wako uko na Mungu, na mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo wako. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni process utapitia, hiyo ni process utapitia, lakini nakwambia Mungu akiamua itakuwa. Bwana asifiwe sana. Anasema, tazama nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Mnajua hii kesi ya Balaam na Balak. Bwana asifiwe sana. Amelipwa kulaani, na yeye akasema ile amri niko nayo ni ya kubariki. Na kama huna habari, Mungu akibariki hakuna mtu ako na uwezo wa kusema haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu amekubariki, amekubariki. Kama Mungu amekusudia, amekusudia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kila siku anasema tusahau ya kale, ninatengeneza njia, ninafanya mambo mapya. Bwana asifiwe sana. Tusidumu mahali tulitoka. Mawazo yetu isikwame mahali tulitoka. Wacha tuone ya kwamba kuna kitu bora zaidi. Bwana asifiwe sana. Abraham aliambiwa na Mungu, toka kwa watu wenu, toka kwa watu wenu, uende nchi nitayokuahidi. Bwana asifiwe sana. Na Abraham alitoka na akaenda, akaambiwa utakuwa baba wa taifa. Ilimchukua miaka 25 kabla hajaitwa baba, mpaka mke wake akaanza kumpangia plan B. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko inasema hakupoteza tumaini. He never lost hope. Maisha hii, kama kuna kitu hatari kwa mtu ni kukosa tumaini. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu hatari kwa mtu is when you lose hope of a better tomorrow. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unaona mtu kama Ayubu, baada ya kupitia hiyo mambo, Ayubu anaambia hawa jamaa, kitu moja ninajua ya kwamba mtetezi wangu yuko hai. Bwana asifiwe sana. Hii ni kitu ninaelewa, mtetezi wangu yuko hai. Na hivi mnaniona leo hii, sio vile nitakuwa kesho, maana kesho yangu ni bora kuliko leo yangu. Leo mnaweza ona nikihangaika, leo mnaniona sina kitu, lakini kesho nitakuwa mtu wa kuheshimiwa. Ulimwengu utakuwa unanipigia saluti, ulimwengu utakuwa unaniondokea, kwa sababu hiyo ndiyo makusudi ya Mungu. Na ndio unaona anafika mahali anasema ya kwamba nimekuja kujua jambo ya kwamba Mungu hakuna jambo hawezi kufanya. Bwana asifiwe sana. Na makusudi yake huyo hayabadilishwi, lazima yatimie. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo wapendwa mlio hapa, ninataka kutia moyo siku ya leo ujue ya kwamba it's not over until God says it is over. You are just in the process. Unapitia tu process. Bwana asifiwe sana. Unapitia tu process. Siku zijazo watu watakuwa wanaulizanaga, na huyu ni yule jamaa kweli? Bwana asifiwe sana. Na huyu ni yule jamaa kweli? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine natafakari maisha yangu mimi mwenyewe, mahali nimetoka, process yenye nimepitia, mambo ambayo nimepitia. Leo hii nikijiangalia, hata watu wengi tukikutana na wao nasemaga ni wewe yule, ni mimi yule, lakini sasa yule wa siku ile sio huyo.
Bwana asifiwe sana, because God has done it. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama amenifanyia, na hata wewe anaweza kukufanyia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kama amenifanyia hivyo, hata na wewe inawezekana kwako. Wewe fuata process. Wewe fuata process. Kwa sababu amesema ile mlango amefungua, hakuna anaweza kufunga. Bwana asifiwe sana. Na mlango akifunga, hakuna anayeweza kuufungua katika jina la Yesu. Ninaomba siku ya leo, kila mlango Mungu alifungua katika maisha yako haitafungwa na mtu. Hakuna yeyote atajaribu kufunga, haitafungika katika jina la Yesu. Na kila milango ya adui, milango ya kukushambulia, milango ya kukuletea machungu, milango ya kukosa amani, milango ya ukosefu, leo tunaifunga katika jina la Yesu, na tunamwambia kwamba hana uwezo tena katika maisha yako, kwa sababu Mungu ni mweza na makusudi yake haibadilishwi. Bwana awabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.